Jamani, anzeni basi tumalize.
Bakari, mchezo umekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0.
Na
Ni medali yako ya tatu kwenye msimu huu kama sio ya nne pamoja na ngao ya jamii. Nini ambacho unaweza kukizungumzia kwa msimu huu kwa kweli?
Kwa msimu huu mpaka sasa ligi imeisha, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kujivunia kwetu sisi ni umoja wetu, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi na viongozi. Ndio kitu ambacho mpaka tumefikisha hapa salama salimini, naweza kuchukua makombe yote matatu.
Na Bakari, kuelekea mchezo huu ilikuwa na kwamba hamjapata muda wa kufanya mazoezi, mmechoka. Lakini nini mlikuwa mnaongea hadi mmekuja kuchukua ubingwa siku ya leo?
Mna kwamba kuchoka tumechoka kweli, lakini tumeambiana kama wachezaji. Kuchoka tumechoka, lakini usiangalie mchoko wetu. Sisi tunafanya kwamba Watanzania na wananchi wale tuelewa kama tukifungwa kama tumechoka, hatuweza kuelewa. Kwa hiyo tukaambiana tukiingia hapa tutulie, tuweze kupata ushindi, basi ndio zawadi yao kubwa kwetu. Lakini mchoko tushaweka nyuma, hajafikiria kama tumechoka la nini. Sisi watu kupambana kupata kombe.
Bakari,
Itoshe.
kama kapteni wa timu, kuna wakati mlikuwa mna moment ngumu, lakini wewe unawaambia tunatakiwa tunyanyuke na kuendelea kupambana. Ni moment gani ambayo ilikuwa ngumu kwenu, wewe kama kapteni ukawaambia tunyanyuke na tuendelee kupambana?
Ligi ya msimu huu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kipindi cha changamoto, moment ilikuwa ngumu kama ile tufunga mechi na EF ambayo kwa mara kwetu kwa kwanza kwamba kufungwa ile mechi. Hadi kama wachezaji tukawaambia kwamba tusifikirie tena tuliofungwa ishapita, tuangalie mechi nyingine zijazo. Kwa hiyo tukaa kama wachezaji tukaweza kuongea kwamba iliyopita ishapita. Hichi ni kipindi ambacho kimepita, ni kigumu, tusikumbuke tena, tukisahau tuangalie mbele.